Wa M04TV, niko ndani ya shule ya Presbyterian University hapa hivi. Nimeweza kutembea kuweza kuchukua maoni ya wanagenzi jinsi ambavyo wanaweza kufikiria kuhusiana na Raila siku ya Jumamosi atakapokuwa anasimama mbele ya Afrika na kuweza kuwakilisha taifa la Kenya pamoja na Afrika Mashariki katika tamanio lake la kuwa mwenyekiti wa chama wa muungano wa Afrika. Hapa atakuwa anajitambulisha na niambie kwamba yeye anafanya nini katika shule hii na mtazamo wa Raila siku ya Jumamosi.
Ya, kwa majina naitwa Joseph Nonga, mwanafunzi kwa hii chuo, nafanya education science, hiyo ni biology chemistry. Ya saa labda uniambie kwa siku ya leo, niambie ile umetuletea kama
Joseph anaweza kuuliza kwamba Raila siku ya Jumamosi atakuwa anaingia kwenye debe kuweza kupambana na Muhammad Ali, raia wa Djibouti, kwa nani atakuwa anawakilisha Afrika katika muungano wa AUC. Mtazamo wako ni upi?
Mtazamo wangu naona huyu kijana huyu Mohamed Ali wa Djibouti is very powerful man, and Raila is also powerful, but I don't see if Raila will going to win that election. Mohamed is so powerful man. So
How powerful is Mohamed?
You can see the population has influence the Mohammed has. Yes, Raila also has influence, but on my view, I can see Raila is going to lose it. Despite our President Ruto supporting him very hard, you know the reason why Ruto is supporting Raila? Ruto is just one, want that Raila, that burden of 2027. If Raila vie for that seat, he will that burden will not, no, he will weigh it easily. So we want that burden to go away from him so that Raila, he can remain with akina Kalonzo and the others, akina Matiang'i, people that he can just walk over on them.
Raila ameweza kumchagua Sakaja na yake aweze kungoja jiji la Nairobi anapokwenda kule AUC kwenda kupambana kule Addis Ababa. Mtazamo wako ni upi? Amemwacha Babu Owino mwanachama wa ODM, ameweza kumchagua Johnson Sakaja.
Okay, swali mzuri sana. Unajua Babu Owino watu wengi wamempenda. Unaona vile Sakaja aendeleshe maendeleo Nairobi. Nairobi imemshinda sana. So Babu Owino atachaguliwa na watu, lakini Sakaja ndiye atachaguliwa na serikali.
Sakaja atachaguliwa na serikali. Tunaingia katika mwezi wa mapenzi tarehe 14 ikiwa ni siku baada ya kesho. Labda umeweza kujaliwa mpenzi na labda lipi ambalo labda lazima wafanye siku ya tarehe 14 ikiwa ni Valentine's Day?
Valentine's Day, mimi mpenzi wangu kitu najua anakuanga my Valentine kila siku. So hakuna haja hiyo siku ndio nianze kumpea mazawadi. Yeye ni mtu wangu wa Valentine kila siku. So hakuna haja ya kunulizia zawadi. Zawadi nampea kila siku time yoyote yenye nataka. Yeah.
Valentine ni kila siku na kila siku ni Valentine. Joseph anasema hivyo. Imekuwa furaha kuweza kuungana naye Joseph hadi wakati mwingine, shukran sana. Na mtazamaji wa M04 TV, jinsi ambavyo nilikuwa nimekueleza kwamba niko ndani ya Presbyterian University hapa katika maeneo ya Thogoto, nimeweza kuja kuchukua maoni kutoka kwa vijana wanagenzi ambao wanazidi kusukuma taifa kupitia masomo. Wanieleze kwamba Raila atafaulu ama hatafaulu siku ya Jumamosi. Vipi, unaitwaje?
So call me Leshan. Yeah.
Leshan, Saturday ndo siku ambayo Kenya wameombea na wakaitakasa kabisa kabisa kwamba Saturday Raila anaenda kupambana na Mohamed Ali wa Djibouti. Raila atafaulu ama hatafaulu?
Mi kwangu zi man. Home size faulu.
Mbona hatafaulu?
Yeah. Kwa sababu according to views sasa ya Wakenya sasa. First na the political trend saa hii ya Kenya, unaona Raila akienda kubeba huko Kenya tutaweza umia vibaya sana. According to me now. But sasa kwa another way, like we have more Islamic countries in Africa, In West Africa more than sasa Christian.
In West Africa.
So na huu msee wa Djibouti ni wa Islamic, so they will definitely vote for their.
Hapa nyumbani Raila ameweza kumchukua Sakaja akaweza kusema kwamba angojee jiji wakati ambapo anaenda kule Addis Ababa. Unaona vipi kwamba labda ni vizuri kuchukua Sakaja na kuacha mwanachama Babu Owino?
No, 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 no. Amefanya vibaya sana by the way. Juu Babu by the way amekaa hapo. Tumemwona Babu akiwa ODM manze, amefight, amekuwa tu hapo like Babu ni diehard wa baba. But sasa kuja na kuchukua Sakaja, it's not really good.
Friday ni siku ya mapenzi. Umeweza kujaliwa mwana mpenzi ama labda hujajaliwa? Na kama umejaliwa unapanga kumtreat vipi?
Hey, Men conference straight, bro. Saa hii story ya maua hakuna manyuki huku jameni.
So men's conference kabisa. Leshana anasema men's conference. Naingia kwa mwingine hapo, unaweza unaitwa nani? Raila Saturday anafaulu hatafaulu?
Kwa maoni yangu ni probably atafaulu.
Mbona unaona atafaulu?
This will be his first seat yenye yeye atabeba, at least ndo aretire fiti.
Umesema his first.
Yeye ni kubwa. Unajua president imemshinda, so it will be good yeye akishinda hiyo. Yes.
Ameweza kuchagua Sakaja ngojee Nairobi, yeye akienda kungoja Addis Ababa. Unaonaje ameacha Babu Owino?
So it's a good decision juu amefanya decision ngumu kuacha rafiki yake, si ndio? So amebeba msee mwingine, that proves is a nini good decision maker. Yes.
Raila ni good decision maker.
Yes.
Kuchukua Sakaja akawacha Babu.
Hapo sasa hajaweka feelings zake kwa hiyo decision. So it's a good one. Yes.
Sasa Ijumaa ama Friday tarehe 14 Februari umeanza kuwakilisha na Snapdragon kidogo labda au vipi? Unaingia men's conference ama unabeba maua?
Nabeba maua. Mimi nabeba maua. Yes. You should find love. You should find love. Leo.
Huyo ni Yano anasema kwamba atabeba maua. Labda naingia kwa mwingine, Raila Jumamosi anafaulu ama hafaulu?
Kwanza nikianza kujitambulisha ni Deno kutoka pale Ndonyo, Ndonyo, Ndonyo. Sasa nikianza na Raila. Raila kidogo tuseme itamlemea. Pale Djibouti pia upinzani ni ngumu. Sasa tunasema siasa imeanza Kenya, Raila arudi Kenya tuendelee na siasa yetu.
Unasema
Maandamano tunaanza live. Kirudi nyumbani mambo itakuwa sawa. Akibaki huko akienda afaulu tutaumia. Tutaumia. Sasa tutabaki bila baba.
tutabaki bila baba.
Baba arudi hapa tuanze kazi.
Maamuzi ya baba kuweza kuchukua Sakaja na kuacha Babu Owino, unaonaje?
Hapo na nitasema Raila baba kidogo amechukua sana, ni hard decision. Maana yake
Fikiria sana. Unaona Sakaja ni mzuri.
ameacha die hard wake, ameingia tuseme mtu kidogo ambaye alikuwa kando. Lakini tutasema pia ni ameweka wazi kwamba hajaenda hapo na tribalism, ameenda na tuseme pia Sakaja kimawazo ako juu kushinda.
14 unaingia men's unabeba maua.
Men's conference all the way.
Unasema one way.
Mimi sio nyuki.
Labda tuambie unaitwa nani?
Naitwa Eriko.
Eriko mazee, baba anaenda AUC Saturday, wa Kenya wamemwombea pale Lang'ata pale Bomas. Anaenda kutoboa ama atoboi mzee?
Raila kusema ukweli anaweza toboa kulingana na vyenye hii siasa inaendelea, kwa sababu ukiangalia kuna kitu niliona asubuhi hadi Trump sasa ni kama ako na influence kwa hiyo story sana, si ndio? So anaweza pita kidogo, lakini mimi situmai sana apite, kwa sababu nataka huyo mjamaa rudi juu ya upinzani manze, turudi.
Unasema Kenya bila Raila opposition dead.
Imeisha sasa, nani hakuna.
Maamuzi ya kuweza kuchukua Johnson Arthur Sakaja, gavana wa saizi, kwamba alinde Nairobi na yake akienda kulinda Addis Ababa, akamuacha Babu Owino, unaonaje mzee?
Aya, Babu Owino kusema tu kweli, Babu Owino hawezi mfikia Sakaja kisiasa, si ndio? So Raila hajafanya kitu mbaya, wacha tu Babu Owino aweze tu, yani kuna ile level ya siasa, akifika hiyo level bado atakuwa pia yeye anaweza akapanda.
Juma ama Friday tarehe 14 Februari ni siku ya kubeba maua ama siku ya kwenda kupata usia kwa men's conference?
Anasema masuala ya mapenzi tuweke kando saa hii.
Mbona tuweke kando?
Si kwa sababu sijui, sielewi bado mimi sijui na sielewi na sitamani sasa kuongelelea hilo jambo.
So one way men's conference.
Sijui.
Okay.
Nikiongelea hiyo nitakuwa in trouble.
Hayo ni maoni ya Deno, anasema kwamba hajui siku ya tarehe 14. Mzee vipi, nikuite nani?
Mimi mwenyewe naitwa MC Duni Boy mwenyewe.
MC Duni. Siku ya Jumamosi tarehe 15 Raila pale Addis Ababa anatoboa hatoboi?
Kuna chance kubwa sana ya kutoboa, ila kwa swala la DRC Congo anaweza akaipoteza.
Unasema Goma inagoma na babu. Na baba.
Ni baba tu, lakini pale pia anaweza akaipoteza. Sio? So tunatarajia Jumatatu lijalo tuende kwenye maandamano Addis Ababa. Yeah.
Ameweza kuchagua Sakaja akawacha mwanawe wa ODM Babu Owino. Unaonaje mzee?
Hilo lilikuwa swala nzuri sana kwa kuwa babu angechukuliwa ingekuwa ni kana kwamba ni ODM angeenda kule. Lakini sasa kwa kuwa ameichukua Sakaja ambaye tena si Mjaluo, ni kana kwamba amepata kuchukua kila aina ama kila jamii za Kenya na kuziwakilisha pale kama sura ya Kenya na sura ya nchi kwa uzima.
Kabila zote.
Yeah.
Tarehe 14, siku ya Friday, unabeba maua ama unaingia Men's Conference?
Mazingira Day tunafika Nairobi kwenda kufagia CBD na kufanya mawili matatu. Mapenzi tuachie mababu walienda nalo.
Unasema ni masaa ya Nairobi kung'ara tarehe 14.
Si ndio? Sakaja 1 0047 tunakuja kama wanachuo kikuu na wanavyuo vikuu, tunakuja kwa umoja na tunakuja kusafisha mazingira ya pale.
Mbona unaogopa sana hili swala la mapenzi?
Mapenzi. Labda mwingine aniona mahali, lakini kiliniramba kwenye uso na ni kama shetani mwenyewe kaniramba kwenye uso.
Shetani kamramba kwenye uso. Nitakuwa nasongea hapa pia. Unaitwaje mzee? Saturday Raila anatoboa pale AUC ama hatoboi?
Naitwa Jeff. Me I prefer rather Raila asitoboe.
Haya ni maombi ama labda ni maono?
Mi ni maombi, kwangu ni maombi, kwa sababu opposition Kenya itakuwa ngumu, kwa sababu ukijaribu kuangalia rais Daktari William Ruto hatakuwa na competition and sasa yeye ameharibu nchi yetu kabisa. So kama baba atakuwa, itakuwa better kabisa kuliko akose competition. So it's competition, the getting is competition here.
Baba akachukua Sakaja akawacha Babu kwamba Sakaja alinde Nairobi, na pamoja naye kuna 100 MPs wanaenda kule Addis Ababa. Vipi?
I can say Baba has promoted cultural diversity because at least they are not of the same tribe. So I can say pick up Baba. That's good. Yeah. Iko hiyo ni poa kabisa.
Tarehe 14 siku ya Alhamisi ambayo inafuatia siku ya Ijumaa, samahani, ni siku ambayo wewe unabeba maua ama unaingia Men's Conference?
Hujanielewa bado, mimi sikumaliza hata kujiintroduce kwanza. Mimi ndio chairman Kale Nation Pwea Men's Conference.
Kale Nation Chairman Pwea, Presbyterian University.
Kale Nation chairman Pwea. Yeah. From first year. See, some of us are celibate, we are not gay. And tuna prefer to hivyo. So we have the ground set. We are going for the men's conference. Only Kalenjins, men. Yeah.
Labda maeneo ya Men's Conference ni wapi ambayo Kale Nation itakuwa inawakilisha?
Kale Nation itawakilishwa pale inaitwa Kigambura Green Stadium as from 1, na macelebrities kadhaa watakuwa and mostly the motherland, the Kale Nation.
Mbona labda mnaogopa swala la mapenzi? Mbona labda wewe binafsi kama chairman wa Kale Nation unaogopa swala la mapenzi, unapita upande wa kuweza kuandaa mikutano
Mapenzi itafika tu wakati wake, na wewe hata wewe unajua mapenzi campus inakaa scam kidogo, lakini si hivyo. So some of us tuna date in contract basis. For the last semester yeah, we do contract basis.
in contract?
For my case, last semester mimi kama chairman nilikuwa na dem, December nika terminate contract, mwaka mpya sita date, after date 14 ndio nitaanza kudate, then saa hivyo it's continuous habit.
Wewe kama chairman.
Yeah.
So unasema chini ya kandarasi mapenzi itadumu design hiyo.
Darasi.
Kila la heri. Labda niweze kumalizia tu na wa mwisho, nikuiteje kaka?
Kwa majina ama wananitambua kama Mwetich. Yeah.
Wanakutambua kama Mwatich. Mwatich baba anaenda pale AUC kupigania East Africa na Kenya kiujumla. Unaonaje, atatoboa atoboi?
Kutoboa ama atoboi, hiyo ni tunaweza sema ni bahati, ama kwa bahati mbaya ama bahati nzuri atoboe.
Wewe binafsi unaonaje, atatoboa ama hatoboi?
Kama kwa maoni yangu mi naona anaweza toboa.
Akijikaza anaweza toboa.
Anaweza toboa.
Ameweza kuchagua Sakaja alinde Nairobi akienda kulinda Addis Ababa Ethiopia. Unaonaje, ameacha Babu Owino?
Hiyo maamuzi ya Raila mi naona ni mzuri, alifanya maamuzi poa kwenda na Sakaja akamwacha Babu Owino.
Siku ya Ijumaa Friday ni siku tarehe 14 mwezi Februari, siku ya Valentine's Day. Wewe kama unasema unaitwa Mwatich, unabeba maua ama unaenda kwa mikutano ya ghafla?
Ni mikutano ya Gulf. Ghafla.
Okay.
Men's conference.
Unasema unaenda unachukua Subaru kidogo uingie kwa sababu ya usia wa wazee.
Yeah.
Mbona usiende labda kwa masuala ya mapenzi kuweza kufurahisha mwanadada ambao labda mna date?
Mapenzi kidogo kimenikanganya. Yeah.
Mwaka ndo umeanza, kumbuka. Umekanganywa siku
Siku ya
14 tu.
Wacha tuende men's conference.
Napata usia jinsi ya kuendeleza mapenzi.
Yeah.
Hayo ndio maoni ya wanagenzi katika chuo hiki cha Presbyterian. Tazidi kupiga raundi tukiweza kupatana na wanagenzi tuambia kwamba wanafikiriaje mambo na baba na wanafikiriaje siku ya Valentine's Day.